Siku ya jana kupitia Insta story ya Harmonize aliandika ujumbe ambao umezusha gumzo of course kwenye mitandao ya kijamii, umeona kwa mashabiki wake na ambao sio mashabiki wake pia. Ameandika, "A lot of beautiful girls have been trying to make me fall in love again because they know for sure I got a soft heart, that when I gave, I gave for real. I can be a friend, a husband, a provider and the best father. I do appreciate for the love being shown to me. But you know what? My heart is cold as far hiyo yani. Neno fulani vizito siwezi kulisoma. Hope this is not gonna be forever. Pray for me so that one day my heart can accept someone's daughter. I'm single again." Umeona bwana, ni namna ambavyo Harmonize ameonyesha hisia zake kwamba yeye akipenda anapenda kweli. Umeona bwana, ni mtu ambaye akiwepo kwenye mapenzi anakuwa ni mtu ambaye anajali, anatoa. Umeona bwana, anakuwa rafiki, maybe pia anaweza akawa mume bora, you understand hivyo. Kwa hiyo sasa hivi yeye mwenyewe anadai yupo single. Umeona bwana, na anahitaji maombi, aombewe ili aweze kupenda tena, sababu moyo wake umeingiwa na baridi, yani hauna imani na mapenzi tena. Sasa baada ya hii post jana Harmonize kuichapa, yuko binti ambaye anampenda sana Harmonize, na mbali na kumpenda Harmonize akaamua kuonyesha upendo wake kwa Harmonize kupitia kuchora tattoo yake. Umeona bwana, tattoo ya Konde. Umeona bwana, na Konde ye mwenyewe hakukaa kimya. Umeona bwana, akaichukua ile post akaweka kwenye Insta story yake. Umeona bwana, na akaamua kutoa shout out, lakini mshua bado kwambia bwana, asante kwa mapenzi yako kwangu, lakini kwa sasa mie niko single. Umeona hivi walimwengu, hebu niwekeni sawa kidogo. Upendo wa mtu unaweza, upendo wako kwa mtu unaweza kumuonyesha kwa ishara gani? Kupitia kumchora tattoo, kumpa zawadi ama kitu gani? Umeona bwana, Harmonize akisema sasa hivi hayuko single, lakini siku ya jana Diamond yeye akasema ni muda sahihi kwa yeye kupata mtoto. Umeona bwana, kwa ndugu zetu bwana, huyu akiweka hili, huyu anaweka hili, likitoka hili linakuja hili, si mbaya. Hii ni RF Entertainment na mimi ni rafiki yako wa faida.